Nyumbani. Mtazamaji, familia ya Julia Wangui, mwanamke wa miaka 30 kutoka Nanyuki aliyefariki akiwa korokoroni, imekataa ripoti ya uchunguzi wa maiti iliyosema alifariki kwa sababu za kawaida baada ya kupoteza fahamu. Familia imekosoa vikali matokeo hayo yaliyosubiriwa kwa muda, ambayo yalibaini kuwa chanzo cha kifo kilikuwa ni kupasuka kwa mshipa wa damu kichwani. Familia ya Wangui, ambaye babake ni chifu, imeshtumu wataalamu wa uchunguzi wa maiti kwa kushirikiana na maafisa wa usalama wa serikali ili kuzuia haki kutendeka. Mwanahabari wetu Margaret Kimathi anatuarifu.
Tupatie mwili tukazike.
Shughuli iliyosubiriwa kwa hamu ili kuipa familia ya Julia Wangui haki iligeuka na kuwa vita vya maneno katika hospitali ya Nanyuki Cottage.
Unajua watoto wajuri wanakaa mnaongea kitu moja, unaona mtoto amejikunja.
Baada ya kuwasilishwa kwa matokeo hayo ya uchunguzi wa maiti, hali ilibadilika na kuwa ya vurugu baada ya familia kukataa matokeo ya madaktari wa upasuaji wa maiti kuhusu chanzo cha kifo cha mpendwa wao. Madaktari na wanaharakati waliokuwepo walilazimika kuondoka haraka bila hata kuzungumza na wanahabari.
2 weeks, the trauma that we have been traumatized. We don't sleep. Like me last night, I don't sleep. I have not even eaten. Nobody's eating. Why should they punish us like that? Now we don't know what to do, but we are not going to get out of here until they give us the body.
Tumeona DCI wakitupatia uongo, tumeona madaktari wakituletea uongo ya kila kitu. Ile kifo ya Julie si vile wanasema ati ni natural death. Ya Julie ni hao.
Timu ya madaktari watatu wa uchunguzi wa maiti ikiongozwa na Daktari Peter Ndegwa kutoka shirika huru la IMLU, Daktari Ayub Getaka wa serikali na daktari mmoja aliyeteuliwa na familia walieleza kuwa waligundua kupasuka kwa mshipa wa damu kichwani, hali iliyofanya kufikia hitimisho kuwa alifariki kutokana na kupasuka kwa mshipa wa damu wa upande wa kushoto wa nyuma wa ubongo. Familia pia ilimlaumu daktari wa uchunguzi wa maiti aliyewakilisha upande wao kwa usaliti, wakidai kuwa hakufichua kuwa ni mfanyikazi wa serikali alipopewa jukumu hilo.
We do not have any hospital records to say that this is what happened to her brain. She was bleeding in her cranium. She was doing this and this and this. What we have is a postmortem report based on what they say are medical records that have not been availed to the family. So how does the family confirm that this is actually what happened in theater when Julie was under the custody of Nanyuki Cottage Hospital? So there's a lot of opaqueness here. The postmortem has been done, but we will be very categorical and say that we will not accept these findings in their entirety as has been presented.
Julia Wangui, binti ya chifu wa kijiji cha Nurukuma Martin Kariuki, alifariki akiwa amezuiliwa katika gereza la Nanyuki GK baada ya kushindwa kulipa dhamana ya shilingi 50,000 ili kupata uhuru wake kufuatia kushtakiwa kwa kosa la uharibifu wa mali kwa makusudi pamoja na vijana wengine zaidi ya 100. Familia yake imedai kuwa binti yao huenda alishambuliwa na polisi na kukanusha kuwa alikuwa na matatizo yoyote ya kiafya hapo awali. Margaret Kimathi, NTV.